Apitiwe na usingizi. Kuna tatizo gani, Geoffrey?
Nashukuru. Matatizo ni mengi kama alivyogusia dada yetu hapo, lakini kuna matatizo ya aina tatu. Kwanza ni matatizo ya kiafya, kuna matatizo ya kiakili na matatizo ya usalama mitandaoni.
Mm.
Kwa hiyo ukimwachia akae muda mrefu sana kwenye kifaa cha kielektroniki na hasa ambacho kimeunganishwa kwenye mtandao wa internet na vingi siku hizi vimeunganishwa, kwa hiyo unamweka katika hatari kubwa ya kuweza kupata mashambulizi ya mitandaoni. Kwa mfano katika masuala ya usalama mitandaoni, tunasema kwa jinsi ambavyo kifaa chako kinakaa muda mrefu zaidi kwenye mtandao kimeunganishwa, ndio unakuwa uko katika hatari ya kudukuliwa zaidi. Na tumeona kuna matendo mengi ya watoto wenye umri mdogo kufanyiwa kitu ambacho ni kunyanyapaliwa kwenye mitandao kwa maana ya cyberbullying, au wakati mwingine kushambuliwa na wale ambao wanawashambulia masuala ya kingono kwa maana ya sexual predators.
Mm.
Kwa hiyo kadri wanavyozidi kukaa muda mrefu kwenye mitandao, tunaweka katika hatari kubwa ya kuweza kupata madhara kama hayo. Lakini madhara ya kiafya nadhani yamekuwa yakichapishwa na tafiti nyingi, yanaonyesha ni namna gani ambavyo afya za binadamu zinaweza zikaathirika kwa kukaa muda mrefu katika vifaa vya elektroniki.
Ninyi watafiti mnashauri kitu gani kitizamwe na watoto? Nimetaja muda ambao mnapendekeza watoto wautumie mitandaoni, wautumie kufanya nini, ikiwa ni pamoja na kucheza michezo kama game ama kutizama katuni, ama huu muda mnaupendekeza mnashauri watoto watumie kufanya nini, ili wazazi angalau wanaotamani kutumia udhibiti huu uliotokana na utafiti wajue kama namwacha kwa saa 3 mtandaoni atizame nini hasa?
Kitu tunachoshauri kwanza watumie mitandao kwa ajili ya masuala ya masomo au masuala ya elimu, kwa sababu siku hizi elimu imebadilika na mambo mengi sana yamewekwa mitandaoni. Kwa hiyo tutenge muda maalum ambapo tuhakikishe kwamba akitumia kifaa chake cha kielektroniki basi anatembelea tu zile huduma ambazo zinamsaidia katika kujenga elimu ambayo anafundishwa darasani. Lakini akitaka kupumzika kwa maana ya kupumzisha akili, basi kuwe kuna muda mfupi sana ambao atautumia labda kama hivyo kufanya game zenye mafundisho au kama ataangalia kama ni katuni kulingana na umri, lakini zile ambazo zina mafundisho, na wewe kama mzazi uwe tayari una ufahamu wa katuni unazoangalia, kwa sababu kuna katuni hizo nyingi ambazo na zenyewe zimeandaliwa katika namna ambayo inaweza ikampotosha mtoto na akabadilika hata tabia yake ikawa haifai kabisa kwenye jamii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tenge tu muda mfupi katika matumizi ya aina hii.
Aha. Neema, umesema ni kana kwamba umefanikiwa kwa sehemu fulani kuwadhibiti watoto wako hasa kwenye vifaa vya kielektroniki, lakini umekiri kwamba wakati mwingine wanapenda zaidi kutizama televisheni. Unatumia mbinu gani? Ulitumia mbinu gani kuwashawishi, na hata sasa unajaribu kutumia mbinu gani kuwashawishi waone umuhimu wa kutoka kwenda kucheza badala ya kubaki tu kwenye vifaa hivi vya kielektroniki? Neema.
Naam, nimekuwa nikiweza kushinda hilo kutokana na msaidizi wangu pale nyumbani. Nimemwachia maagizo na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba anayapata, na kwamba watoto kama wanakuwa nyumbani basi awape uhuru, maana hapo nje kuna nafasi ya kuweza kucheza, basi watoke na wacheze kuliko kukaa ndani kwa muda mrefu na kuangalia hizo TV kwa muda mrefu sana. Kwanza nilimwambia wanaathirika uono wao, macho yale wanapata shida. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo amenisaidia.
Mm. Lilian Mtono, najua unafuatilia kile wanachosema sema watu kwenye mitandao, wanasemaje kuhusiana na mada hii? Ni swala zito kwa wazazi kudhibiti hili? Naona Lilian Mtono bado anapata kidogo hitilafu ya naona umerejea, ndio.
Nimekuja sasa. Mambo haya ya kielektroniki. Rashid, hata mimi ni miongoni mwa wazazi, naweza na mimi nikajisemea kidogo, ni miongoni mwa wazazi ambao nimepata changamoto kubwa sana kwenye hili. Nashukuru watoto lakini wamekuwa sasa hivi, ila udhibiti kwa kweli ni changamoto kubwa, yani inabidi hata mtaalamu wasaidie sana wazazi wajue namna gani wanaweza kudhibiti watoto. James Sabuni yeye anatuandikia.
Kutokea Kalambo, Rukwa, Tanzania, anasema ni mabadiliko makubwa sana ya maendeleo, japo watoto watahitaji msaada na uangalizi kutoka kwa wazazi, walezi na walimu ili wapate maudhui yanayoendana na umri wao sasa yatakayoweza kuwajenga. Na Ngalama Maluta yeye ametuandikia kutokea Mwanza, anasema mtoto kutumia simu janja ni kawaida tu, dunia ya sasa ni tofauti na ya zamani. Watu wanafanya biashara kupitia mitandao, mtoto ajifunze ili akiwa mkubwa asihangaike tena, kwa sababu ameshakuwa mzoefu. Hayo ndio maoni yake. Na huyu katuandikia kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anasema hakika vitu hivyo vinafanya watoto wengi kuwa wajuaji sana na kuziacha mila zao.
Asante Lilian, tumebakiwa na dakika 2 tu. Nataka Neema ni kuulize swali la mwisho, alafu nitakuja kwako Geoffrey. Wazazi pia mnalaumiwa Neema, mtoto yuko na tablet na wewe uko TikTok ama Instagram. Wewe mwenyewe umekuwa mfano kiasi gani kwamba watoto hawakuoni muda mwingi uko kwenye simu yako ama wako kwenye televisheni?
Nashukuru kwa sababu hiyo nimeweza kidogo kuiepuka. Ninapokuwa nyumbani, mara nyingi huwa najitahidi sana kuweka simu yangu kando na kuwa na muda nao wa kuzungumza, kuimba, kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo imekuwa ikinisaidia kidogo kuwafanya watoto wangu wasiwe na mazoea sana ya simu, kwa sababu huwa napata shida sana na kuenda labda kwenye, unakuta unaenda kwenye nyumba ya mtu, unakuta mtoto sasa ameshaathirika na ile simu, akimwona hata mgeni au hata pale nyumbani kwangu nimekuwa nikijaribu kuikataza hii tabia, anamuona mgeni, kwa sababu ameshazoea simu, basi anampata mgeni, anaanza kumsumbua ile simu na yeye aweze kuiona. Kwa hiyo ni tabia ambayo huwa nayo sana. Kwa hiyo nimejitahidi sana kuwafanya watoto wangu tunapokuwa nyumbani, basi niwe na muda nao mimi na wao, tuongee, tupige stori, tuimbe, tunafanya.
Asante. Asante Geoffrey, iko haja ya serikali kuingia kujaribu kudhibiti hili, kwa sababu hayo mazungumzo yako katika nchi za Ulaya, wanataka serikali iwe na jukumu pia katika kuamua muda gani watoto wanaotumia kwenye vifaa vya kielektroniki.
Naam.
Katika nchi kama Tanzania, unadhani hilo ni muhimu, linahitajika?
Ni kweli linahitajika kabisa. Serikali ziweke sera za makusudi ambazo zitaelekeza muda maalum ambao watoto na jamii kwa ujumla, na sio watoto tu, ambao wanaweza kukaa katika mitandao au katika skrini mbalimbali. Hilo ni muhimu, na bahati nzuri na teknolojia zinaweza zikatumika. Zipo teknolojia ambazo kama mzazi unaweza ukaziweka katika kifaa cha kielektroniki kwamba baada ya masaa fulani basi kitakwenda kitazimika na ule mtoto anayekitumia hatashindwa kuendelea kukitumia zaidi. Kwa hiyo ushirikiano na serikali fanya na wazazi wafanye, hilo linawezekana kabisa.
Asante. Asante sana, muda umetutupa mkono. Nilikuwa nimewakaribisha hapa Neema Moses, ni mama wa watoto wadogo wanne kule Dar es Salaam, na Geoffrey Kilima, mtafiti wa masuala ya usalama mitandaoni na teknolojia. Asante sana, makala zinafuata.
Haya, nazidi kusonga mbele, makala ya afya.
Afya yako.
Karibu msikilizaji katika makala hii ya afya yako, ambapo hii leo tunaangazia dawa mpya ya malaria iliyoidhinishwa kwa matumizi ya watoto wachanga wenye uzito chini ya kilo 5. Hatua hii inachukuliwa kama mapinduzi makubwa katika nchi kama Uganda, ambako malaria bado ni muuaji nambari moja, hususan kwa watoto na akina mama wajawazito. Anayekuwasilishia makala hii ni mimi Rege Emmanuel. Karibu na uandamane nami hadi mwisho. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, mwaka 2023 pekee Uganda ilirekodi visa milioni 12.6 vya malaria na karibu vifo 16,000. Watoto chini ya miaka 5 na kina mama wajawazito ndio walioathirika zaidi. Hali hii inawapa changamoto madaktari, hasa wanapokutana na watoto wachanga waliozaliwa wakiwa na malaria. Daktari wa watoto Jane Nabakooza anafafanua changamoto hii.
We are beginning to get children below 6 months coming in with malaria, because normally those children are below
Tumeanza kuwapokea watoto walio chini ya umri wa miezi 6 wakiugua malaria na hata wanaozaliwa wengi wao wakiwa na uzito kati ya kilo 2.5 hadi 4.5.
2.5, most of them will be between 2.5 to 4.5.
Kwa muda mrefu madaktari walilazimika kutumia dawa zilizotengenezwa kwa watoto wakubwa na kuzikisia kwa watoto wachanga, jambo lililoleta hatari ya kutoa dozi zisizo sahihi. Ronald Serufusa, afisa anayesimamia malaria katika wilaya ya Wakiso, anaelezea ukubwa wa tatizo.
Malaria still maintains the lead being the cause of morbidity.
Malaria bado inaongoza kama ugonjwa unaosababisha vifo hata kwa watoto wanaozaliwa.
The under fives, including the newborns.
Lakini takwimu hizi si za idadi pekee, zinaakisi maisha ya watu halisi. Alice Nekesa, mkulima kutoka Kampala, alipoteza ujauzito wake kutokana na malaria aliyokuwa hajaitambua mapema. Nekesa anaelezea tukio lilivyomwathiri.
Nagenda mu ddwaliro ne bankebera nga nina malaria ng'amaze okunkosa.
Nilipoenda hospitali waligundua nina malaria. Tayari mimba yangu ilikuwa imeathirika na nilipoteza ujauzito.
Naye nga kyaviira ku malaria obutamujjanjaba mangu.
Ili kupunguza changamoto hii, dawa mpya iitwayo Coartem Baby imeidhinishwa na mamlaka ya dawa ya nchini Uswisi chini ya mchakato unaoharakishwa na shirika la afya duniani WHO. Ni toleo la dozi ndogo lililoundwa mahususi kwa watoto wachanga wenye uzito chini ya kilo 5. Patience Akumu kutoka mpango wa Rollback Malaria anaelezea kwa nini dawa hii ni ya kipekee.
We find that doctors are now using guesswork. They are not able to.
Madaktari kwa sasa wanabahatisha katika matibabu, lakini kwa kutumia dawa hii mpya tunaweza kuziba pengo hili na pia kuepusha usugu wa vijidudu dhidi ya dawa hii.
Able to respond to a need, to a gap, anti-malaria resistance.
Mamlaka za Uganda zinasema dawa hii itaanza kusambazwa hospitalini mara tu miongozo ya kitaifa itakapoanzishwa. Pia dawa hii itapelekwa katika nchi zingine za Afrika zenye mzigo mkubwa wa malaria kama Tanzania, Kenya, Nigeria na Malawi. Kwa familia kama ya Alice Nekesa, dawa hii inaleta mwanga wa matumaini kwamba watoto wachanga na wajawazito hawatapoteza tena maisha kwa ugonjwa unaoweza kuzuilika. Lakini Nekesa anakumbuka machungu ya kilichotokea.
Nawulira bubi nnyo kubanga nali ndwagala, kubanga nalufuna nga ndwagala.
Nilihisi vibaya sana kwani nilitaka sana mimba yangu. Nilitamani sana kuwa na mtoto.
Kyankosa nnyo ne mpulira ng'omwana mwagadde nnyo.
Kwa sasa dawa mpya kama Coartem Baby zinatoa ishara kwamba bado tunaweza kushinda vita dhidi ya malaria, lakini changamoto kubwa itabaki kwenye utekelezaji, upatikanaji wa dawa na kuhakikisha kila mama na kila mtoto anafikiwa. Na hadi kufikia hapo, mpenzi msikilizaji, ndio nakamilisha makala hii ya afya yako. Niliyokuandalia makala hii ni mimi Lubega Emmanuel kutoka hapa Kampala, Uganda. Asante, naendelea kusikiliza vipindi vinavyofuata.
Asante sana Lubega Emmanuel kwa makala hayo mazuri sana, afya yako, ambayo basi tumeyapokea kwa njia ambayo inapendeza. Katibu basi matangazo haya yanakuja mbashara moja kwa moja kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tunashirikiana na shirika la DW. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow, ili kupata habari kemkem, vilevile like ili uweze kupata mawaidha na mafunzo ambayo yatakusaidia. Mwangaza wa Ulaya.
Yanayotukia hapa barani Ulaya kwenye makala haya ya Mwangaza wa Ulaya. Natumai hujambo hapo ulipo. Na wiki hii msikilizaji, tunayaangazia maandamano makubwa yaliyohudhuriwa na maelfu ya watu katika mji mkuu wa Serbia, Belgrade, kudai uchaguzi wa mapema nchini humo. Maandamano hayo yalifanyika mnamo tarehe mosi mwezi Septemba kwa matumaini kwamba yangemwondoa madarakani Rais Aleksandar Vučić na chama chake tawala cha SNS. Mimi ni mtayarishaji wako Zainab Aziz kutoka hapa DW Bonn. Karibu. Maandamano hayo yaliyowajumuisha maelfu ya waandamanaji katika jiji la Belgrade yalikuwa pia ni kwa ajili ya kuwakumbuka watu 16 waliokufa mnamo Novemba mosi mwaka 2024 baada ya kuangukiwa na paa kwenye kituo cha treni cha Novi Sad kilicho katikati ya jiji la Belgrade nchini Serbia ambacho kilikuwa kimefanyiwa ukarabati. Waandamanaji hao walialikwa na wanafunzi wa shule moja ya upili walikusanyika mbele ya kituo hicho cha reli ambapo wanafunzi 16 wa shule hiyo ya upili waliweka ua la waridi la rangi nyeupe kwenye eneo la mraba la Vaski Trg na kisha majina ya waathiriwa yalisomwa.
Maandamano hayo ya wanafunzi yalikuwa ya amani, lakini ghafla yaligeuka na kuwa ya vurugu pale polisi wa kutuliza ghasia walipowafukuza waandamanaji katika jiji la Belgrade, hali iliyosababisha hofu. Mmoja wa waandamanaji hao ni Nenad Arsenijevic, mkazi wa jiji la Belgrade, na hapa anaeleza kwa nini alishiriki maandamano hayo.
Nimeshiriki maandamano haya ili kuwaunga mkono wanafunzi na kuonyesha kutoridhishwa kwangu na hali ya sasa nchini mwetu. Pia napinga ukatili wa polisi ambao unathibitisha kwamba tunaishi katika nchi isiyo na katiba wala sheria.
Maandamano yalifanyika katika miji mingine kadhaa ikiwa ni pamoja na miji ya Kragujevac, Aleksinac na kwenye chuo kikuu cha Novi Sad jijini Belgrade. Waandamanaji wanaolaumu maafisa wa kituo cha reli cha Novi Sad kwa ufisadi kutokana na maafa yaliyotokea na pia kwa serikali kunyamazia kimya ufisadi huo, na hivyo wanadai ufanyike uchaguzi wa mapema, wakitaka kuondolewa madarakani Rais Aleksandar Vučić na chama chake cha SNS. Mwigizaji na msanii maarufu wa Serbia Tihomir Stanic alikuwepo kwenye maandamano hayo na hapa anaeleza.
Nadhani ushindi unakaribia. Ni lazima serikali ikubali sio tu kufanyika uchaguzi, lakini pia kukubaliana na ukweli kwamba jamii imechoka, watu wanaupinga mfumo wa utawala huu na kwamba hatuwezi tena kuendelea namna hii.
Wanafunzi, vikundi vya upinzani na wanaharakati wanaopinga rushwa wanamtuhumu rais wa Serbia Aleksandar Vučić na washirika wake kwa kuhusiana na wahalifu, kuwafanyia vurugu wapinzani wa kisiasa na kukandamiza uhuru wa vyombo vya habari, tuhuma ambazo serikali inazikanusha vikali. Kwenye maandamano hayo, mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu Nikolina Zinjelich mwenye umri wa miaka 22 amesema kamanda wa polisi alimpiga na alimtishia kumbaka. Mwanafunzi huyo na mwenzake walikamatwa na polisi.
Walituzuia kwa saa kadhaa, tulifanyiwa ukatili wa kisaikolojia. Kwa bahati mbaya, mimi na kijana mmoja tulipigwa na kamanda wa kikosi cha polisi waliotukamata. Tulipigwa kikatili. Kamanda huyo alituita majina ya kukera, alitukejeli, aliniambia mimi ni kahaba na alisema atanibaka mbele ya watu. Aliniambia nitajuta kujaribu kuipindua serikali.
Hata hivyo, wizara ya mambo ya ndani ya Serbia imekanusha madai hayo, ikisisitiza kwamba polisi walifanya kazi yao kihalali wakati wa kuwakamata waandamanaji na pia walifuata sheria zote katika kuwashughulikia mahabusu. Ukatili wa polisi umelalamikiwa vikali na profesa wa kitivo cha sayansi ya siasa Alexandra Kirtich.
Wanawake wanaoshiriki kwenye maandamano naweza kusema ni kundi lililo hatarini zaidi, kwa sababu hatuna wa kutulinda. Naamini kuwa nikienda kwenye maandamano nafaa kumgeukia polisi na kumwambia polisi, nilinde nisipigwe, nisiburuzwe na kupelekwa chini ya jengo la serikali. Polisi nilinde nisitishiwe kubakwa. Lakini kwa jinsi hali ilivyo hapa Serbia, haya yote hayawezekani. Hiyo ni tabia isiyofaa na haikubaliki kabisa kwetu sisi wanawake.
Waziri mwenye dhamana ya masuala ya polisi nchini Serbia, Ivica Dačić, amesema watu watano wamekamatwa na ameahidi kwamba wote waliofanya makosa watakabiliwa na mkono wa sheria. Kwa upande wake, rais wa Serbia Aleksandar Vučić ametoa wito wa mazungumzo na waandamanaji wanaoipinga serikali yake baada ya miezi 9 ya machafuko nchini mwake.
Poštovani građani Srbije, već 9 meseci traju demonstracije.
Maandamano nchini kwetu Serbia yamefanyika kwa muda wa miezi 9 sasa. Kuna watu wanataka mabadiliko, ingawa walijifanya kwanza wanadai haki tu, lakini baada ya muda mfupi walianza kuzungumzia mabadiliko ya kisiasa na kutaka ufanyike uchaguzi. Licha ya yote mabaya ninayoyafikiria kuhusu madai yao, nadhani ni muhimu kuyasikia. Nadhani ni muhimu sana kwetu kusikilizana na kufanya upya mazungumzo nchini Serbia. Juhudi zangu huenda hazikuwa za kutosha, naomba samahani na ninakubali kosa langu.
Za izborima, iako su ih prethodno odbijali.
Rais Vučić amesisitiza kuwa serikali yake inasalia na nia ya kufanya mazungumzo ili kuyamaliza maandamano yaliyoikumba nchi yake na kwamba anapigania njia ya Serbia juu ya kufanikisha kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Ulaya, kitu ambacho anasema kinabaki kuwa ni kipaumbele kikuu kwa serikali yake.
Till I leave the place, Serbia will remain very firmly on EU path,
Mpaka wakati nitakapoondoka madarakani, nitakuwa nimeiacha Serbia ikiwa imara katika kuelekea kwenye njia ya kujiunga na Umoja wa Ulaya au imekuwa tayari mwanachama wa jumuiya hiyo. Nitaiacha Serbia iliyojitolea kufanya na kutekeleza mageuzi muhimu.
implementing necessary reforms.
Waandamanaji katika eneo la Novi Sad katikati ya jiji la Belgrade walikusanyika chini ya kauli mbiu kwa jina "Takataka zinaondoka, raia wanatawala." Waandaaji wa maandamano hayo wamechapisha kwenye mtandao wa Instagram kwamba kilichoanza Novemba mwaka 2024 kitaendelea hadi utawala uliopo madarakani utakapong'oka. Wanataka kukomeshwa kwa kile wanachoeleza kuwa ni utamaduni uliozoeleka wa rushwa na kutokujali. Wanaitaka serikali ya Serbia iwajibike. Maafa ya Novemba mosi mwaka 2024 ndiyo yanachukuliwa na Waserbia kama ishara ya kuupinga ufisadi uliokita mizizi katika taifa hilo la Balkan. Maandamano ya wananchi yaliyoendelea katika nchi hiyo yalisababisha kujiuzulu kwa aliyekuwa waziri mkuu Miloš Vučević na kuanguka serikali yake hapo tarehe 28 Januari mwaka huu 2025. Waziri mkuu mpya Duro Macut aliteuliwa na Rais Aleksandar Vučić na alipitishwa na bunge pamoja na wajumbe wa serikali yake mnamo tarehe 16 Aprili mwaka huu wa 2025. Kiongozi wa Serbia Aleksandar Vučić hadi sasa amepuuzilia mbali matakwa ya wananchi ya kutaka uchaguzi wa mapema ufanyike na amedai kuwa maandamano ya nchini mwake ni sehemu ya njama za mataifa ya kigeni. Naam, msikilizaji, hadi hapo ndiyo tumekamilisha makala haya ya Mwangaza wa Ulaya. Asante kwa kuwa nami. Naitwa Zainab Aziz. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Asante sana, imekuwa ni fahari yangu vilevile kuweza kuletea TaarifaYaHabari ya AfrikaLeoMchana. Wakati huu basi ni muda mwafaka wa kupokea Kiziba Mkonga. Pokea Kiziba Mkonga. Katika Kiziba Mkonga cha sasa ni kwamba hatuingii kwenye ndoa kuchukua, tunaingia kutoa. Hatuingii kumtengeneza, tunaingia kutengenezana. Miaka zaidi ya 25 ulitakiwa kuitumia kujitengeneza tayari kwa ndoa, ili ndoa ikija mtengenezane na kuboreshana. Marriage is not for self improvement. Kiziba Mkonga cha sasa, hatuingii kwenye ndoa kuchukua, tunaingia kutoa. Hatuingii kumtengeneza, tunaingia kutengenezana. Miaka 25 zaidi ulitakiwa kutumia kujitengeneza tayari kwa ndoa, ili ndoa ikija mtengenezane na kuboreshana. Marriage is not for self improvement. Mahubiri mazuri yanatokana kwenye maisha yako, sio mdomo wako. Na kuacha kwa kusema apataye mke amepata. Naitwa Cantona Joseph, kwaheri. Sasa hivi ni kipindi kile cha base yetu, tupatane baadaye.